Na katika mambo yaliyoshangaza ni watu kutoka na kutaka kufanya maandamano, ati sijui watu wa Mombasa tutazuilia chakula. Wale hata si wazima wa akili, kana kwamba chakula hutoa wao, ndio wakajiambia tutazuilia chakula. Aliwaambia chakula toa wale wao nani? Nani aliwaambia wao ndio wanaotoa chakula mpaka waseme tutazuilia chakula? Wao na sisi sote, anayeturuzuku ni nani? Allah. Na kama hawaamini wazuie Kenya nzima, maadam bado uhai wetu upo, tutakula na tutalala. Lakini Allah awe hataki, walete malori na malori, si Mwenyezi Mungu hataki, haziwezi kuingia kwetu, kutatokea kila sababu kwetu hazifiki, kwa sababu anayetoa riziki ni nani? Allahu tabaraka wa taala, si wao. Na wakae wazuie, wakatae, tutaishi na wabakie nazo. Ati tutagurisha soko la Mtwapa, gurisheni, shida iko wapi? Ndugu zangu Waislamu, ni makosa kujidhuru ama kumdhuru mwingine. Na ikiwa wewe mlaji waona kwamba haudhuriki, basi hakikisha kwamba kuna watu ambao wadhurika, na hata wewe wadhurika, lakini hujui, walika kidogo kidogo. Huwa tunasema fainali ni uzeeni, si ndio? Kwa hiyo wadhurika taratibu, utagundua kiasi siku zinavyosonga, utagundua wewe ulikuwa wadhurika. Kudhuru wengine ni pale wao waliposema kuna wasomeshao watoto sijui na kitu gani. Kwetu huku kuharibika watoto wangapi? Wallahi, na mimi niko hapa ndani ya msikiti, mimi nawajua watoto waliochizika, watoto walioingiwa na wazimu, ni machizi hivi sasa, wako barabarani watembea. Wallahi, na hapa chanzo na asli ni ulaji wa MUGOKAA uliopitiliza. Sasa baada ya haya, ambaye kwamba mwenyewe bado aendelea ataka na aendelee, lakini ajue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa kazi zake ni kuja kutujulisha vizuri ni vipi tuvile na vibaya ni vipi tujiepushe navyo. Na miongoni mwa vibaya vya kujiepusha navyo ni kitu kinachoitwa mraa na kitu kinachoitwa nini? MUGOKAA. Hivi vitu ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya. Lau kwawezekaniwa, kiongozi wetu Gavana Abdulswamad, lau kwawezekaniwa, sio apandishe ushuru tu, apige marufuku kabisa liwalo na liwe, apige marufuku. Hatutaki, ipitishe bunge la kaunti kwamba hakuna hichi kitu. Twamuomba Mwenyezi Mungu ajalie siku katika masiku uharamishwe, ikiwezekana Kenya nzima, kwa sababu ni kitu kinachodhuru. Ndugu zangu Waislamu.